Tukiachana na hayo ya usalama barabarani, gari moja limeteketezwa huku watu kadhaa wakijeruhiwa baada ya wanaume wanne kuvamiwa na wafanyikazi katika hospitali ya St Mary's Nakuru kwa madai walikuwa wametumwa kutwaa usimamizi wa hospitali hiyo, kama ilivyoshuhudiwa katika hospitali ya St Mary's Lang'ata hapa jijini Nairobi. Usimamizi wa hospitali ya St Mary's ambayo ina matawi katika sehemu mbalimbali umekumbwa na mzozo wa usimamizi kati ya watawa na padri mmoja wa asili ya Marekani. Kwa sasa hospitali hiyo imo chini ya usimamizi mpya kwa agizo la mahakama, huku wagonjwa wakiathirika pakubwa.
Due to the recent events in St. Mary's, Nairobi, where the entire community was evicted, naturally speaking, the members of staff here were really anxious. Let us say there is a lot at stake. The hell broke loose within a very short span of time. And in that commotion, the vehicle that this gentleman came driving with, or the vehicle that they used to enter the hospital, was burned down by the members of staff. They were roughed up a little bit, but I think they ran into this place to seek refuge. But in the process, before anything could happen to them, thankfully the police officers who were patrolling around and who are also stationed within the hospital were come in and rescue them.
Aliyekuwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro amelaani wito wa kiongozi wa NASA Raila Odinga kuhusiana na kuapishwa kwake, akisema kuwa Wakenya walikuwa wamechoka na siasa za ushindani. Mung'aro badala yake amemtaka Odinga kukubali kushindwa na kumpatia fursa Rais Uhuru Kenyatta kuliongoza taifa. Mung'aro vilevile alizungumzia swala la wito wa kujitenga kwa Pwani alipoandaa kikao na wanahabari.
Yeah, nataka kuapishwa kuwa rais wa Public Assembly, zile makoti mabunge mnaona kule Polana Hotel na zingine kama ni hizo hakuna tabu, lakini rais wa Kenya sidhani katiba ikubali hiyo. Hii agenda ya secession ya pwani ina magavana wawili tu. Wewe umeona mwingine hapo eh? Mara wanataka kuwa rais sasa, kumbe hatukujua wanataka urais wa jimbo moja, ndio wanataka kujitenga ili moja awe rais moja awe deputy. Hiyo haiwezekani bwana. Hii agenda ya kusecede pwani ni ujinga tu.
Mahali wenye tunaweza kukaa na tusuluhishe shida zetu ni kwa mabunge, na mabunge wamechaguliwa wapo, kama ni magavana wapo, kama ni maseneta, hata mimi ni mmoja wao kati ya maseneta. Walete shida ambazo ziko tuziangalie, tuzipeleke mabungeni, itakajadiliwe kule.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, tunapumzika kidogo, usiondoke.